Naliona bomu moja mbele la hatari sana, kwa sababu huyu mtu utakapomkatia umeme kwa masaa 16, hasa kwa kipindi hiki cha miezi 6 ambacho amesema mama, kwa masaa 16 unakata umeme, naliona wimbi kubwa la vijana kukosa ajira. Atakachofanya, kwa sababu hana uzalishaji, atakwenda kupunguza vijana wengi sana ambao watakwenda kukosa ajira, ambalo ni bomu kubwa sana. Tunakubali tatizo lipo, hatukatai, ni ukame na umeme unakuwa ni wa shida. Hayo yote mnayosema tunayakubali. Lakini basi umeme kwa hasa maeneo ya viwandani ukatike katika kipindi kifupi ili uzalishaji uendelee. Nitatolea mfano, kuna mzalishaji mmoja nilizungumza naye, anapoingiza hizi chupa za plastiki kwenye mashine, umeme ukakatika. Umeme ukija kurudi, ile plastiki yote inakuwa waste sana kwenda kumwaga na kutupa. Kwa hiyo mwekezaji huyu hataweza kuendelea kumudu hizi hasara. Atakachofanya, atapunguza wafanyakazi kuweza kumudu. Akipunguza wafanyakazi, watakuwa waathirika ni wengi wanaotegemewa pale.
Nikajaribu kujiuliza tena, nadhani kuna sehemu niliwahi kusoma kwamba Shinyanga ni mojawapo kati ya mikoa 10 Tanzania ambayo inatumia umeme mkubwa zaidi, na watu wa TANESCO mtatusaidia hapa. Sasa kama sehemu ambayo katika 10 bora inatumia umeme wa kutosha, haina umeme wa kutosha, uzalishaji ambao tunaupoteza ni kwa kiasi gani?
Hakuna, hatutaweza kufika kama kutakuwa kuna mambo ambayo ya kisiasa kwenye mambo ambayo ni serious. Lakini jambo la pili, na hilo pia linakwenda kwa mwanasiasa, ni issue ya kupata diversity ya wawekezaji kwenye issue ya umeme. Maana yake ni nini? Tulikuwa na issue ya mawasiliano, tukaleta Vodacom, tukaleta Halotel, tukaleta watu wengine wote hawa, tukakubaliana hivyo na tukatunga sera hiyo, tukamaliza jambo hilo likarekebishwa. Sasa hivi hatuzungumzi habari ya mawasiliano. Kwa sababu gani? Ukiona Airtel anazengua unaenda Vodacom, Vodacom akizengua unaenda Airtel, na kila kitu kinakuwa kimekwisha. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri watunga sera waweze kuleta mwarobaini kwenye TANESCO. Na mwarobaini kwenye TANESCO ni kuruhusu watu wengine waweze kufanya nini? Waweze kuingia. Haiwezekani umeme ambao unatengenezwa Kishapu mahali pale wenye unamilikiwa na TANESCO.
Ni kwamba ni watu wa kutoa lawama tu bila kujua shida kubwa ni nini. Sasa labda niwaambie, nakuja moja kwa moja kwenye point. Kama tungezalisha mashine yetu zote kwa sasa tulizonazo, tungeweza kuzalisha megawati 1570. Maana yake ni kwamba tungeweza kutosheleza kumpa kila Mtanzania umeme kwa sasa. Kwa hiyo unaposema umeme hauzalishwi, na wewe lazima ujiulize kwa nini. Sababu kubwa ni kwamba umeme, maji yamekuwa pungufu. Kwa nini maji pungufu? Kwa sababu matumizi mabaya ya ardhi yetu, matumizi mabaya ya misitu yetu.